أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Ali alayhi salam: fabilyaqini aqta laula ma hakamta bihi min ta'dhibi jahidik wa qadaita bihi min ikhladi muanidik laja'alta an-nara kullaha bardan wa salama wama kanat li ahadin fiha maqarran wala muqama. Katika kikao chetu cha 20 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Dua Kumail, maneno ya Sayyiduna Ali, dua ya Sayyiduna Ali aliyomfundisha mmoja katika maswahaba zake Kumail ibn Ziyad an-Nukhai. Katika dua hii kubwa na nzuri, muombaji anamuomba Mwenyezi Mungu na kumlalamikia Mungu. Anamwambia Mungu, fabil yaqini aqta, kwa hakika mimi ninakiri, laula ma hakamta bihi min ta'dhibi jahidik, lau silile ambalo umekushali hukumu wewe kutoka azal, miongoni mwa kuwaadhibu wanaokukanusha wewe Mungu, wewe kutoka azal, kutoka zamani umekushapitisha kwamba anayekukanusha wewe unamwadhibu. Fabiliyaqini aqta, kwa hakika nakiri, laula ma hakamta bih, lau silile ambalo umekusha lihukumu wewe kutoka zamani, min ta'dhibi jahidik, ambalo ni kumwadhibu yule anayekukanusha, yule anayekupinga, yule anayekwenda kinyume na maelekezo yako. Mungu umekusha hukumu kutoka zamani kwamba utamwadhibu. Waqadaita bihi min ikhladi muanidik, na lau si hukumu yako uliyokusha kuhukumu, waqadaita bihi, na ukapitisha kutoka zamani, min ikhladi muanidik, kwamba yoyote ambaye ni mkaidi utamuweka milele kwenye moto. Hilo Mungu umekushalipitisha kutoka zamani. Ambaye ni mkaidi, hasikii, Kila siku kazi yake ni kukosea na kufanya maasi na kufanya madhambi. Mungu umekushapitisha wewe kwamba huyo utambakisha milele motoni. Wa qadaita bihi min ikhladi muanidik, na ukapitisha kutoka zamani min ikhladi muanidik, katika kumuweka milele ndani ya moto wa Jahannam yule ambaye ni mkaidi. La ja'alta an-nara kullaha bardan wa salama, na uhakika Mungu kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo, kwa sababu ya upendo uliokuwa nao, kwa sababu ya busara ulizokuwa nazo, la ja'alta an-nara kullaha bardan, ungeufanya moto wote ni baridi na ni salama. Na uhakika lau Mungu si mipango yako ya kutoka azal, lau Mungu si hukumu zako ulizokuwa umekusha zihukumu, si mipango yako uliyokuwa umekusha ipanga kutoka hapo kale na zamani, la ja'alta an-nara kullaha bardan wa salama, ungeufanya moto wote ni baridi na ni salama, ni amani tupu. Moto wako usingemchoma yoyote, hakuna mtu ungemuingiza motoni. Mungu ninakujua hivyo na ninakutambua hivyo. La ja'alta an-nara kullaha bardan wa salama wama kanat li ahadin fiha maqarran wala muqama. Na Mungu nina uhakika kusingekuwa na yoyote ndani ya moto wa Jahannam ndiyo makazi yake na ndiyo mahala pake pa kuishi. Na uhakika Mungu ya Rabbi, lau si hukumu zako za kutoka kale na lau si mipango yako uliyokusha ipitisha, huruma Mungu uliyokuwa nayo na mapenzi uliyokuwa nayo kwa waja wako, na uhakika moto ungekuwa baridi na ungekuwa salama. Lakini si hivyo tu ya Rabbi, si hivyo, ndani ya moto wa Jahannam kusingekuwa na makazi ya muumini yoyote, wala ndani ya moto wa Jahannam kusingekuwa na mahala pa kuweza kuishi mtu yoyote. Kullaha bardan wa salama. Wama kanat li ahadin fiha maqarran wala muqama lakinnaka taqaddasat asma'uk aqsamta an tamla'aha min alkafirin min aljinnati wannasi ajma'in. Lakinnaka, lakini wewe Mwenyezi Mungu, taqaddasat asma'uk, majina yako yametakasika, majina yako yote hayana mapungufu. Mungu wewe unaitwa Ar-Rahman, huruma yako haina kifano wala haina kikomo. Anayekukosea unamuhurumia, anayekuasi unamuhurumia, anayepituka mipaka yako kila siku unamuhurumia. Taqaddasat asmauk, majina yako yametakasika, hayana mapungufu hata siku moja, sifa zako zimekamilika. Mungu wewe ni Razzaq, unamruzuku kila mtu. Mwenye macho unampa riziki, kipofu unampa riziki, lakini ya Rabbi, hata mnyororo unaoishi chini ya ardhi pia Mungu ya Rabbi unaupa riziki. Lakini Mungu si hivyo. Yule aliyekuwa anasimama akawaambia watu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Yule aliyesimama akawaambia watu, Kuanzia sasa Mungu wa Musa nimemuua. Kuanzia Mungu wa Musa nimemuua, Mungu wa kuabudiwa ni mimi tu. Pamoja na hayo, Mungu vile vile alikuwa anampa riziki. Qarun aliyetoka siku hiyo amevaa nguo za fahari, mji mzima hakuna nguo kama hizo, anapendeza, yuko juu ya mnyama wake, anatembea kwa fahari, mpaka watu wakatamani wangekuwa na uwezo kama uwezo wa Qarun. Pamoja na hayo, Mungu pia alikuwa anampa riziki. Kwa hiyo Mungu, taqaddasat asmauk, yametakasika majina yako. Aqsamta, umeapa wewe Mungu, antamlaaha minal kafirin, kwamba wewe utawajaza katika jahannam makafiri miongoni mwa watu, miongoni mwa majini na watu wote. Makafiri wote, wawe ni makafiri upande wa watu, wawe ni makafiri upande wa majini, Mungu umeapa ya kwamba watu hao na majini hao utawajaza katika jahannam, hutowaacha hata mtu mmoja. Wa an tukhallida fiha almuanidin, la ilaha illa Allah. Angalia virozo na maajabu hapa sasa, sio makafiri. Wa an tukhallida fiha almuanidin, na kuwaacha milele vile vile ndani ya moto wa jahannam wale makaidi, wale makaidi, wale visoi. Leo anakosea, kesho anakosea, kesho kutwa anakosea. Maisha yake ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni makaidi. Hao Mungu umeapa vile vile hautowaacha hapa duniani, watabakia milele ndani ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masir. Wa an tukhallida fiha almuanidin wa anta jalla thanauka qulta mubtadia. Wa anta jalla thanauk, na wewe Mwenyezi Mungu zimetukuka sifa zako. Qulta mubtadia, wewe Mungu umestamka, umesema hali ya kuanza. Wewe Mungu mtakatifu umetamka kutoka enzi za zamani, kutoka kale, kutoka zamani umetamka. Qulta mubtadia, kutoka mwanzo wewe umesema. Watatawalta bilin'ami mutakarrima, na tatawalta, na umepetuka mpaka kwa kutoa neema hali ya ukarimu wa maajabu uliokuwa nao. Ukarimu wako na neema ulizokuwa unazitoa zimepituka kiwango, mpaka ukafikia mahala ukasema, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Hivi ambaye ni mu'min kaman kana fasika ni sawa sawa na yule mtu ambaye kila siku anamkosea Mungu. Leo anaongopa, kesho kutwa anaongopa tena, kesho kutwa si haongopi tu, bali macho yake yanaangalia vile ambavyo Mungu havitaki. Akienda kwenye WhatsApp, kazi yake ni kuchangia na kushiriki kwenye magurupu ya maasi na madhambi. Anapoingia kwenye Facebook, yeye kazi yake katika Facebook ni kuposti vile vitu ambavyo dini ya Uislamu na maadili ya utu hayaruhusu. Anapoingia kwenye internet, anachoangalia yeye ni yale mambo ya maajabu ambayo kama babu zetu na mitume watafufuliwa, watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafe warudi akhira, wasiishi tena. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Anayesimama saa 10 akaswali salatu laili akamlilia Mungu kwa duaul hazin, Unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad 'azuma jurmi ha wa qalla hayai maulaya ya maulai ayya al-ahwali atadhakkaru wa ayyaha ansa walau lam yakun illa al-mautu lakafa kayfa wama ba'da al-mauti a'zamu wa adha. La ilaha illa Allah. Maulaya ya maulai in kunta rahimta mithli farhamni. Kama watu kama mimi, kazi yangu ni uongo, kazi yangu ni fitna, kazi yangu ni kumkosea Mungu, kazi yangu ni kuangalia haramu, kazi yangu ni kwenda kwenye mitandao mibaya na michafu, kazi yangu ni kushiriki kwenye magurupu machafu na mabaya. Mimi nahurumiwa kweli na haki ya kuhurumiwa, lakini kama kuna mtu memhurumia kama mimi, Mungu naomba unihurumie. In kunta rahimta mithli farhamni. Mungu, mimi maasi niliyokuwa nayo huna sababu ya kunikubalia langu lolote. In kunta qabilta mithli faqbalni ya qabila saharati qbalni. Ewe Mungu ambaye siku zote unawakubali watu, ikifika saa 10 wamesimama wameacha vitanda vyao. Mungu anawasifu watu hao kwenye Qur'an, anasemaje? Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. La ilaha illa Allah. Ni muda mfupi wanaobakia kwenye vitanda vyao vizuri. Ikifika saa 10 wanawakimbia wake zao kwenye vitanda vyao, bali la, wanawaamsha wake zao, wanakwenda kuchukua udhu na maji baridi. Wakifika kwenye musalla wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kunta rahimta mithli farhamni wa in kunta qabilta mithli faqbalni ya qabila saharati qbalni. Mungu unayekubali watu wanaosimama muda kama huo. Mungu wewe umetakasika, ukarimu wako si wa kawaida. Muumini na fasik sio sawasawa hata siku moja. Lakini Mungu naamini, lau si kwamba umehukumu kutoka zamani kwamba anayekupinga aliyekuwa kaidi utakwenda kumchoma, Mungu naamini moto ungeufanya baridi na ungekuwa salama na hakuna mtu angeingia ndani ya moto, kwa sababu wewe Mungu moja ya sifa zako ni Arrahmanu Arrahim, ni mwenye kuwa na huruma. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Quran, waman ya'si llaha wa rasulah, yoyote atakayemkosea Mungu na mtume, wayataadda hududa, na akapituka mipaka yake, yudkhiluhu naran khalidan fiha. La ilaha illa Allah. Mungu atamwingiza motoni, humo atakaa milele. Awe ni Shia, awe ni Sunni, awe ni Jaafaria, awe ni Dandarawiya, awe ni Naqshbandiya. Man yasi llaha wa rasulah wa yataadda hududa, kupituka mipaka ya Mungu, yudkhiluhu naran khalidan fiha, utakaa milele. Shekhe, Suratu Nisa aya 14. Angalia Mungu Nisa 93 anazungumzia waumini, acha habari ya kafiri, waumini hao. Waman yaqtul mu'minan mutaamida fajazauhu jahannamu khalidan fiha, na yoyote mwenye kumuua muumini kusudi, malipo yake ni wapi? Ni jahannam. Awe aliyeua ni Muislamu, awe aliyeua si Muislamu, anajinasibisha na Uislamu, muda amemuua muumini kusudi, jazauhu jahannamu khalidan fiha. Angalia Mungu anavyozungumza ya wenye kula riba, alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu Innama albayu mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man aada, na yoyote mwenye kurudia kula riba baada ya kutambua kwamba riba ni haram, faulaika ashabu nar, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, hum watakaa milele. Baqara 275. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa utukufu wako, Mwenyezi Mungu tunakuomba usitutie katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utusamehe yale yote tuliyokukosea. Mwenyezi Mungu tunakuomba usitutoe hapa duniani mpaka uhakikishe kwamba tumesamehewa madhambi yetu yote. Mwenyezi Mungu utuondolee aina zote za matatizo na mabalaa, na Mwenyezi Mungu utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.